Kirinyaga.
Kwa mosere ya Mbisoli.
Kwa mshahara ya Pigori.
Ama Ambasimati.
Kuna kisa by the way cha mtoto mmoja, mtoto mdogo, nafikiri alikuwa anaelekea grade ya tano, ambaye ameaga dunia, yani amejitoa uhai.
Yes. Yes. Yes.
Kisa na maana inasemekana ya kwamba aliweza kupoteza sufuria ya mzazi wake.
Akaona acha ajitoe uhai sababu ya sufuria.
Akaona acha ajitoe. Unaona venye mtu anaendaga mtoni, alafu pale katika ile hali ya kusafisha safisha vyombo nini, sufuria ikaponyoka.
Yes.
Mtoto akaingiwa na stress, akawa anasema we, sasa nitafanya namna gani nikienda nyumbani kutakalika kweli?
Akaona why?
Mama unajua ataanza kuuliza, "Yo, ile sufuria yangu wewe."
Yes, unatapata mtoto kama yule ukichunguza mzuri, labda kuna siku asaipoteza kijiko, karibu auliwe.
Karibu awawe.
Sasa ndio wewe upoteze sufuria ujitoe uhai. Si labda anajua labda ile kichapo ilikuwa huko mbele.
Ile kichapo ilikuwa pale.
Wazazi wengine hawataki mambo kama hiyo. Vitu zingine ndogo ndogo kama hizo sio kupiga mtoto.
Yeah, by the way, unajua mambo mengine mnayo, you just reason. Unakaa tu na reason unasema kwamba huyu ni mtoto mdogo na kitu ambacho kwamba vitu vingi huwa vinapotea by the way.
Yes. Kama mimi vile nimelelewa na sio kujisifu.
Yeah. Yes.
Mimi nilikuwa saa nyingine hata yani kwa bahati mbaya nimepiga 52 inch screen na chupa imevunjika na siguzwi.
Uguse kete.
So, eh?
Wewe kwenda huko tutakuwa tutachunguza. Tuingie moja kwa moja katika swala kuu.